Utafiti wa madini haya ulianza mwaka 2000 kwa serikali kushirikiana na kampuni za utafiti wa madini za ndani na nje, kisha kubainika uwepo wake katika maeneo ya Chilalo Lindi, Epanko Morogoro na Ngwala Songwe. Hatimaye mikataba ya makubaliano ya uchimbaji wa madini hayo inafikiwa kati ya serikali na makampuni ya Evolution Energy Minerals Limited, Ecograph Limited, Peak Rare Earth Limited chini ya majadiliano yaliyoongozwa na mwenyekiti wa kamati maalum ya rais ya majadiliano Profesa Palamagamba Kabudi.
Yako mambo machache tu ambayo ningependa nieleze ya maudhui ya mikataba. La kwanza ni kiwango cha hisa maalum za serikali zisizopungua thamani, yani non-dilutable free carried interest, kuwa asilimia 16, na asilimia 16 ni ya chini, ina maana inaweza kwenda zaidi ikapanda. Na kinachoweza kuongezeka hadi kufikia asilimia 50. Lakini pili, utaratibu wa serikali kupata hisa zaidi katika miradi hii kutokana na kugundulika kwa madini mengine katika maeneo ya miradi au uwekezaji utakaofanywa na serikali katika ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo ya miradi. Tumeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika nafasi za juu za uongozi wa kampuni ya ubia na taratibu za uteuzi wao.
Waziri wa Madini Doto Biteko anasema uwekezaji wa miradi hiyo utakuwa dola milioni 667 na utachechemua sekta hiyo ya madini.
Miradi hii yote ambayo leo Mheshimiwa Rais umeshuhudia ikisainiwa italeta mtaji kutoka nje ya nchi jumla ya dola za Kimarekani milioni 667. Hii ni miradi mikubwa na jambo la maana sana Mheshimiwa Rais, wakati dunia inahangaika kutafuta madini ya mkakati, miradi yote tuliyosaini leo hapa ni madini ya mradi ya kimkakati ambayo dunia inahitaji.
Hapa Rais Samia anaeleza umuhimu wa mikataba hiyo na kutoa angalizo.
Ni matarajio yetu wa Tanzania kwa utekelezaji wa miradi hii utafanyika kwa haraka ili miradi hii ianze kuchangia mapato ya taifa. Tuna mtindo, ndugu zangu wawekezaji, tunachukua miradi na kwenda kuweka deposit zetu kwenye stock exchange, tuna generate fedha kwanza, alafu ndio turudi kuwekeza bila kujali kwamba huu ni uhujumu uchumi kwa nchi yetu. Ni matumaini yetu kwamba haya hayatotokea.
Akatoa wito kwa wakazi wa maeneo ya miradi hiyo kuchangamkia fursa zitokanazo na uwekezaji wake, huku pia akitaka miradi kurejesha hisani kwa jamii inayowazunguka.
Kutatakiwa chakula aina mbalimbali, kutatakiwa huduma za mafuta, kutatakiwa huduma mbalimbali zitakazotumika katika miradi hiyo. Watanzania tuwe tayari kwenda kutoa huduma. Lakini wito wangu pia kwa kina mama wenzangu na hata kina baba wanaopenda kufanya kazi ya kupika, kwenda kulisha migodi hii. Kwa wale wafanyakazi watakaokuwa wanafanya kazi katika migodi hii, kuna fursa kubwa kulisha chakula, kuuza maji, kuuza soda, mambo kadhaa.
George Mbara, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.